And I'm an antidote. So there's one thing that I want to say or to speak about. As I got revelations about Kenyans and how Kenya started to have issues. Kuna vile kidogo kidogo Wakenya walikuwa na shida ya kufight. People were fighting, watu walikuwa wanapigana na kulikuwa na campaign zile za Hustler Nation. Na rais yule akasema atakuja kupatia watu pesa kwa wananchi mdogo, kuanzia kwa mtu wa bodaboda, mtu wa mkokoteni, watu kama wale, na akasema atawapatia pesa, lakini zile pesa zile alikuja akawapatia pesa, lakini akapatia kama shilingi 500 500 peke yake. So it's like he distributed all the monies that were there for that project, not for the classified, but ni kama according to me as Antidote, naona ni kama alipeana pesa kwa watu wote mpaka wadosi, those ones who are rich, class A, B, C, D and all of them. Ukapata ile pesa ni kama iliisha for that project, na watu wakakuja wakapata, they have gotten the 500 shillings, they have used the 500 shillings, lakini bado still hawajaeka ile pesa kwa investment, wakaweza kupatia rais pesa ile ambayo rais sasa alikuja akasema tuongeze finance bill juu, na watu wakakuja in one common goal, wakasema we reject finance bill. Ni kwa sababu na watu wakapigana, watu wakamwaga damu, ni kwa sababu ya nchi yote yani iliingia katika simanzi na umwagikaji wa damu. Na kwangu mimi kama Antidote, vile nimewambia, kama Mkenya Geoffrey Gitonga Muriithi Mtoto Gitu, nilipata hiyo revelation ni kwamba ni kama watu walikuwa, rais anafikiria ameweka pesa pale na watu wanatumia pesa, lakini ilifika kiwango kidogo sana, kama kima kidogo sana. Alafu watu wenyewe walikuwa wanatarajiwa na rais naye pia waanze kulipa ada ama waanze kulipa ndio wakuwe na consensus waweze kuendeleza nchi, lakini ukapata pale upande huu mmoja haija end, haijafikisha mawasiliano upande mwingine, na watu wakapigana na wakawa wanaulizana ni wapi na wapi, police fighting the youth kwa streets, na ikaleta issues mpaka sasa hivi ukapata years down the line people still hawajapata pesa vile ambavyo inafaa, sababu ingekuwa bottom up kufanya ni mama mboga, mtu wa bodaboda, tuseme mwananchi yeyote mdogo angepata pesa ya serikali akaweka ama akawekeza na akaweza kupata pesa zingine pale za kulipa, sasa pesa ziende juu. Maisha ni kama bado tuseme ni kama bottom up bado haijaanza, ama kama imeanza basi kwa for very, very little ama few guys. Kwa hivyo mimi nawapenda sana. Kuna kitu nitakuja niseme ama soon nawaalika tuje tuongee ama fond reincarnating Kenyan as in the lineage of Jesus. So I'm like a little brother to Jesus. That is true. You may confirm and ask for ama research for that. As for now, iko hivyo design na kuna 100 years zimeanza kufika. So that is spiritual. Watu wataanza kunifuatilia. I'm Antidote, God willing, Spartakaka. If you've been seeing Spartakaka ama you love Spartakaka, that's me. We do different there, but we are pulling it up from our end vile iko. Otherwise, I love you so much. Na kama kuna any inquiries of 9, please, Spartakaka is there to be maybe asked about the storage and everything, because we are know Jesus and the lineage and everything. Let the government come for us and they'll be there to talk to them anytime, any soon. Thank you so much. Just.